Imekaa sawa.
Basi asante sana Praise Team kwa nyimbo nzuri kabisa. Naona watu wameburudika vya kutosha bwana. Basi wakati huu ni wakati mzuri kabisa wa kuwaruhusu wageni wetu maalum kabisa, madaktari, kikundi cha madaktari kinatoka eneo la ndani na kuja eneo la tukio. Basi kwa mantiki hiyo tulikuwa tunaomba wachungaji mngesimama, mngepita hapa na mkaenda mkawapokea pale kipindi wakiwa wanatoka na kuingia eneo la tukio. Basi karibuni sana wachungaji, tunaweza tukasimama hapo tukaenda pale ili kuwapokea madaktari hao wanapotoka ndani. Asante madaktari, mnaweza safari ya kwanza kutoka na DJ ukatupa muziki huko wakiwa wanatoka. Karibu. Tunaweza tukasogea kwa pale mbele kidogo, tafadhali sana, kwa pale mbele kidogo, ili wakiwa wanaingia eneo hili tuwe pamoja nao.
Basi hiyo ni nzuri kabisa na mziki mzuri namna hiyo, ukiwa unapiga na ukiona madaktari hao wakimeremeta kwa namna ambayo sio ya kawaida. Kama unavyoona mambo ni mazuri kabisa. Basi shangwe na vigelegele itakuwa ni vizuri kabisa kwao wakiwa wanaingia katika eneo hili la kituo. Mambo ni mazuri kabisa, wachungaji waweza kujipanga vizuri kabisa hapo na mambo yakawa mazuri kabisa. Tunaweza tukasimama kwanza hapo hapo, tusimame. Tusimame hapo hapo. Tusimame hapo hapo, mjipange vizuri, tusimame hapo hapo, mjipange vizuri. Wachungaji naomba mjipange vizuri hapo ili waingie vizuri zaidi. Tuko tayari? Okay, kwanza kuingia sasa, tuingie. Makofi kwao, makofi kwao tafadhali. Makofi kwao. Hiyo ni nzuri zaidi, sio kazi ya kawaida. Kwa daktari bwana. Ni kazi na bidii kubwa ambayo Mungu anaweka mkono wake pale. Asante sana. Hongereni sana sana. Karibuni kabisa na muweze kukaa. Tunakaa kwa upande wako. Wa nyuma kabisa hapo. Asante kabisa. Basi huko ndio mnakaa hapo. Asante sana. Asante kabisa, asante kabisa. Asante sana. Mwaweza kuketi sasa. Asante sana. Mwaweza kuketi. Tunashukuru sana. Basi hao unaona wamevaa tofauti na wengine, basi hao wanaitwa madaktari. Na sio tu madaktari, waheshimiwa madaktari. Basi kwa wakati huu ni wakati mzuri kabisa ambao sasa tunaenda kufungua sherehe yetu nzuri kabisa hii ya kumshukuru Mungu, na tutafungua kwa maombi. Kumbuka MC wako ni MC Mr. John. Sasa tunamkaribisha kiongozi Fereza kwa niaba ya kufungulia kipindi chetu cha sherehe hii kwa maombi. Mnaweza kusimama kipindi tunaenda kumwomba Mungu. Karibu.
Simama kwa kumheshimu Mungu, tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa ajabu, leo ni siku njema ambayo imependeza machoni petu na machoni pako. Kwa sababu hii umesema mwenyewe, mkamate elimu usimwache aende zake. Na leo imetimia machoni petu na machoni pako ni sherehe. Miongoni mwetu tunao ndugu zetu ambao wamequalify kufikia hatua hii. Roho Mtakatifu, jaza nguvu yako ndani yao. Zaidi ya yote, ibada hii ikawe na mafuta ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Sema amen. Basi asante sana, na mambo ni mazuri sasa, na sherehe yetu inaanza kuanza kwa muda huu tukiwa na mkono wa Mungu uko pamoja na sisi. Basi usiruhusu kukaa nyuma ya viti. Ni vizuri sana kama kuna eneo unaliona lipo mbele yako na lina watu, unaweza kukaa eneo hilo ili kwamba muonekano wa sherehe ukae vizuri zaidi. Basi asante sana. Muda huu ni muda ambao tunaenda kupata nyimbo ya kwaya ya dakika 5. Tunaenda kupata kwaya dakika 5 na mambo mengine yakiwa yanajiandaa. Wataanza Agape Bendi, popote mlipo, tupe nyimbo ya dakika 5 kipindi hicho na Asaph Choir wakijiandaa.
Dr. Selemani Amosi Mabanzo, sikiliza vijana wa Yesu. Oh yeah. Chuba.
Asaph Choir mkijiandaa, Asaph Choir mkijiandaa.
Mshike sana elimu, msimwache aende zake. Mshike sana elimu, msimwache aende zake. Mshike sana maana yeye ndiye uzima wako. Mshike sana maana yeye ndiye
Tabasamu kwa kina mama, naona tabasamu kwa vijana wa Yesu. Oh, naona tabasamu kwa ndugu na marafiki. Kuona baba yetu amehitimu leo, kuona baba yetu amehitimu leo.
Tunapiga na vigeregere jamani. Inakuwa ni vizuri zaidi.
Kina baba simameni, kina mama simameni, tumpe hongera zake. Kina dada simameni, kina kaka simameni, tumpe hongera zake. Hai hongera. Kina baba simameni, kina mama simameni, tumpe hongera zake. Kina dada simameni, kina kaka simameni, tumpe hongera zake. Hai hongera.
Safi kabisa, safi kabisa. Simameni tumpe hongera zake. Kabisa kabisa. Sio kazi rahisi. Kumbuka unapomsifia mtu hupungukiwi na chochote. Unaongezeka zaidi.
Kule upande kule. Chukua engo ya juu ya hivi.
Asante sana Agape Bendi kwa nyimbo nzuri kabisa ile hapo.
Yaani watu wanaonekana
Imesalia dakika moja sasa muweze kumaliza. Asante. Asante sana. Asante sana. Asante sana Agape Bendi. Unaweza kupata nyimbo zao kwenye mitandao ya kijamii ukiandika Free Methodist Ujiji, ukiingia huko YouTube utawapata. Asante, asante sana. Makofi kwao. Makofi kwao. Basi karibuni sana Asaph Choir pia kutuburudisha kwa nyimbo. Yaani leo utafurahi. Asante.
Leo ni siku ya furaha kwetu. Leo ni siku ya furaha kwetu. Kwa moyo wa upendo na tabasamu kutoka moyoni. Kwa moyo wa upendo na tabasamu kutoka moyoni. Kweli Baba wewe ni mwema, umefanya mioyo yetu ipate furaha.
Yako na vigelegele ili kusherehekea kile kinachoendelea. Wakiwa unaimba nao unagereketa inakuwa ni vizuri zaidi. Aha. Asante sana. Hiyo inaitwa Asaph Choir. Kwaya nzuri sana. Asante. Asante. Makofi jamani. Makofi, makofi. Maua yako. Aha. Maua yake bwana. Aha, sio kwako. Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni. Ni muda mzuri wa kutambulisha wageni wetu waliotufikia mahali hapa. Kwa kweli tuna furaha kubwa kwa kuwa na wageni kama hao walio hapa siku ya leo. Mungu endelee kuwabariki sana. Kwa kwanza tunatambua uwepo wa mchungaji wa kanisa la TAG Livingstone, Isaac Mwasa, mahali alipo asimame apunge mkono watu wamuone. Asante sana. Tunatambua uwepo wa Dr. Bwami Matias, askofu, asimame mahali alipo apungie watu mkono. Tunatambua uwepo wa Dr. Mlongecha, mchungaji, asimame mahali alipo apungie watu mkono. Tunatambua uwepo wa Reverend Dr. Daudi Chermos, mahali alipo asimame apungie watu mkono. Pia tunatambua uwepo wa kiongozi Matias, asimame mahali alipo apungie watu mkono. Vile vile tunatambua uwepo wa mkurugenzi wa Joy Mwenge Muyombi, mahali alipo asimame apungie watu mkono. Tunatambua uwepo wa mchungaji Lucas Ushindi, asimame pia apungie watu mkono. Tunatambua uwepo wa mchungaji Alex Jeremia, asimame pia apungie watu mkono. Tunatambua uwepo wa manager wa NDS, vile vile asimame apungie watu mkono. Vile vile tunatambua uwepo wa kaka mkubwa wa familia ya Mabanzo, asimame mahali alipo apungie watu mkono. Na wageni wengine waalikwa, unaweza ukapunga mkono mahali ulipo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Basi asante sana kwa utambulisho mzuri kabisa. Naona ratiba zinaenda vizuri kabisa. Basi wakati huu ni wakati mzuri kabisa ambao tutaenda kupata neno la Mungu kutoka kwa mkuu wa jimbo ambaye ni mchungaji Chibas wa kanisa hili hili la Free Methodist Church Ujiji. Karibu sana baba, popote ulipo kwa ajili ya neno la Mungu. Karibu.
Halo, Bwana asifiwe. Naona dogo ananiambia dakika 5, hata moja naweza nikasema ile Mungu anataka tuseme leo. Bwana asifiwe. Karibuni wageni wetu. Tuko hapa Ujiji, lakini Ujiji si jimbo nzima ya Kigoma Kusini. Hapa ni mwanzo wa jimbo la Kigoma Kusini. Nashukuru Mungu kwa na nini jioni ya leo kwa neno fupi. Jioni nakuomba ufungue Biblia yako katika waraka wa Petro kwanza 1 soma 5 hata sita tunaweza kumalizia. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza soma 5. Nashukuru Mungu kwa watu wote wamekuja, lakini watu hawajakuja wengi. Mchana kanisani nilisema watu wa Kigoma kasikia sherehe ya madokta, mnisamee, sherehe ya harusi au mchango kupledge kwenye harusi wanachangia kweli, wakasikia mazishi wanachangia, lakini kuchangia elimu shida. Watu hawajakuja wengi kwa sababu ni sherehe ya elimu, na tungejua kwamba elimu ndio baraka, inabakia inadumu kuliko harusi, tungekuwa tunakuja wengi. Soma haraka, umenipa dakika 5 mwenyewe unashinda 5 moja. Yeah. Umesoma 1 5, si 1 5 1. 1 5.
1:5 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Petro wa pili 1:5.
Petro wa pili 1:5 inasema, naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa. Amen.
Amen. Ningependa niongee kitu kidogo. Maarifa ni ujuzi. Katika Biblia, katika lugha yake asilia na maanisha Kigiriki ni gnosis. Gnosis ni ujuzi wa kitu cha ndani chenye maarifa kinaendelea. Tatizo kubwa katika kanisa la Kiprotestanti ni kwamba Biblia iko ndani ya mikono ya watu wasiokuwa na science ya Biblia yenyewe. Mtu anaweza akakaa kwenye chumba cha maombi wiki nzima anaomba, anapata ndoto ndoto, kwa sababu ndoto ikizaliwa kwa mawazo au ujazo ulio ndani ya moyo wa binadamu. Katika ile ndoto ameona anahubiri Yohana 3:16 anasema mimi nimekuwa mchungaji, anaanza kuhubiri. Hakuna ujuzi wote. Kwa imani yenu jitahidini kuongeza ujuzi au gnosis. Na ndio maana sherehe ya leo, maaskofu wa Kristo, wachungaji, tumekuja kusherehekea PhD ya mchungaji Selemani. Lakini hii ni matunda ya ujuzi, ni matunda ya ufahamu, ni matunda ya science. Katika Biblia kuna science. Watu wakasikia science wanawaza ni mambo ya kipagani. Ndio maana radi ikipiga tunasema ni mapepo. Lakini ukaangalia physically radi ni nini? Tunakemea mpaka maumbile ya Mungu aliumba. Kuna ndege analia akilia tunasema ni wachawi. Tunakemea kwa jina la Yesu, lakini Mungu alimuumba na sauti gani? Shetani anaweza akamtumia, ni kweli, na anaweza kutumia binadamu, lakini sauti iliyoumbwa huyu ndege iliumbwa aliye vipi? Aliye kama mwanadamu. Hii ni ujuzi. Nimemaliza. Tutaonana baadaye kwenye uwanja.
Asante sana, asante sana. Mahubiri mazuri kabisa hayo. Maarifa ni muhimu mno, maarifa yanaongeza nguvu. Basi muda uliofuata ni muda mzuri kabisa wa kupata nyimbo nyingine moja kutoka kwa Sauti Nyikani. Hiyo ni kwaya bwana, nzuri sana. Kuwa tayari, karibu sana Sauti Nyikani popote mlipo, kwa nyimbo nzuri kwa ajili yetu. Karibuni sana.
Wana Sauti Nyikani, hatujakusahau baba yetu Father Michael Chibas. Tumeona juhudi zako na mchango wako kwa vijana. God bless you. Baba yetu Selemani, twakupa hongera. Umekuwa mfano kwa taifa letu baba. Umekuwa mfano kwa jamii ya Kristo. Leo tunashangilia kwa ajili yako. Umeacha alama kwa watoto wako dadio, twakupa hongera. Ya.
Mabibi na mabwana, ni wakati mzuri kabisa wa risala fupi kutoka kwa kanisa kwa mgeni rasmi. Risala ya kanisa kwa mgeni rasmi. Basi karibu, ulioandaliwa kwa ajili ya risala ili kuweza kumsemea mgeni rasmi. Karibu.
Risala kwa mgeni rasmi. Hafla ya kumpongeza Reverend Dr. Selemani Amosi Mabanzo. Mahali ni kanisa la Free Methodist Ujiji Darajani. Ndugu mgeni rasmi, afisa elimu mkoa wa Kigoma, viongozi wa dini, wageni waalikwa, waumini wa kanisa la Free Methodist Ujiji Darajani na wote mliohudhuria, habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha Na fahari kubwa kwetu sote. Tumekusanyika hapa kwa lengo moja kuu, kusherekea mafanikio makubwa ya kiongozi wetu mpendwa Mheshimiwa Mchungaji Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo ambaye ametunukiwa shahada ya uzamivu PhD katika uongozi na maendeleo. Reverend Dr. Mabanzo ni mfano wa kuigwa katika uongozi wa kiroho na kijamii. Uongozi wake umeleta mabadiliko chanya katika kanisa letu na jamii ya Kigoma kwa ujumla. Tumeshuhudia ukuaji wa waumini, uanzishwaji wa miradi ya maendeleo kama vile mradi wa kisima cha maji na matumizi ya teknolojia katika huduma za ibada ikiwemo kurekodi audio na video kwa kwaya pamoja na uwepo wa vyombo vya muziki vinavyoboresha ibada zetu. Na kwa sasa tupo tunaendelea na harakati za ujenzi wa jengo kubwa la kuabudia. Kupitia maono yake tumeshuhudia mshikamano, elimu ya kiroho na juhudi za kuinua maisha ya watu kiuchumi na kijamii. Mafanikio haya si ya mtu binafsi tu, bali ni ya kanisa na jamii nzima inayofaidika na huduma zake. Na pia hii ni hatua nzuri ya kuyafikia maono tulionayo kama kanisa ya kujenga shule kwa lengo la kuendeleza jamii ya kisomi. Kwa niaba ya kanisa na jamii, tunatoa shukrani za dhati kwa mgeni rasmi kwa kuheshimu mwaliko wetu na kushiriki nasi katika tukio hili la kihistoria. Uwepo wako ni ishara ya kuthamini mchango wa viongozi wa dini katika maendeleo ya jamii. Tunampongeza Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo kwa mafanikio haya ya kipekee na tunamtakia mafanikio zaidi katika safari yake ya uongozi, huduma na maendeleo. Asanteni sana. Imeandikwa na kamati ya kanisa na imesomwa na katibu wa kanisa George Faliala. Bwana Yesu asifiwe.
Basi asante sana kwa risala nzuri kabisa hiyo kutoka kwenye kamati ya kanisa.
Pia.
Hiyo ni risala muhimu kwa ajili ya mgeni rasmi. Basi itakuwa kila mmoja amesikiliza.
Mgeni rasmi utanisamehe, mimi ni mwalimu. Kabla ya kuwa mchungaji ni mwalimu. Mwalimu mtu akikosea unasikia unaumia. Na ukiacha unaumiza jamii yote. Mimi kwa risali yetu kwako tunaye ujenzi, utusaidie. Si leo kwa sababu si rambe. Ukienda ofisini kwako ujue kwamba kanisa hii tunaomba nje, mtusaidie. Mungu awabariki.
Ya basi asante sana, naona mambo ni mazuri kabisa. Na mambo yanakaa vizuri. Basi wakati ufuatao ni wakati mzuri kabisa ambao tutaenda kupata shukurani kutoka kwa makundi mbalimbali, na shukurani hiyo itaambatana na zawadi. Shukurani hiyo itaambatana na zawadi. Sasa tutaanza na kama ifuatavyo. Unakuwa unajipanga kama upo tayari, tutajua kama upo tayari kwa ajili ya neno lako la shukurani na zawadi yako ulionayo, kwa maalum kabisa kwa ajili ya Mheshimiwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo. Basi tutaanza na shukurani ya kanisa. Baada ya shukurani ya kanisa, familia ambaye anawakilisha familia ya Mzee Mabanzo atakuwa ipo tayari kwa ajili ya hilo. Baada ya hapo, kama kuna wachungaji ambao wapo tayari kwa ajili ya neno hilo fupi la shukurani na zawadi, watakuwa wanajiandaa. Baada ya hapo, viongozi waliopo mbalimbali wa serikali, baada ya hapo marafiki, na baada ya hapo watu binafsi. Zoezi hilo litafanyika kwa dakika 5 5, Na baada ya dakika mbili tatu tatu, na baada ya hapo itakuwa limeisha kwa makundi hayo tuliyo yasema. Basi tunaanza na kanisa aliyoandaliwa kwa kanisa kwa niaba ya neno la shukurani na zawadi. Basi karibu, ukija unasema neno lako hilo la shukurani, baada ya hapo unaenda kumkabidhi zawadi Mheshimiwa Dr. Reverend Amos Mabanzo. Karibuni kanisa.
Kina baba simameni, kina mama simameni, tumpe hongera zake. Kina dada simameni, kina kaka simameni, tumpe hongera zake. Hai hongera. Kina baba simameni, kina mama simameni, tumpe hongera zake. Kina dada simameni, kina kaka simameni, tumpe hongera zake. Hai hongera.
Asante sana kwa zawadi nzuri kabisa. Hiyo ni zawadi ya wanakanisa. Asante DJ, asante, asante. Na zawadi. Asante.
Asante sana. Habari za saizi ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ninashukuru kuwapata watu kama hawa, ni idadi kubwa sana, inaonyesha kweli mko karibu na familia yetu. Tunaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kuja kutoa shukrani ya familia. Neno fupi kwa familia ni kwamba mtoto wetu huyu Selemani ambaye anaitwa ni Selemani Mabanzo amepanda cheo kwa familia yetu, ni kama ametupandisha hadhi kabisa, na ni mtu ambaye tunaona ameenda kuheshimisha familia. Kwa hiyo mtu kutoka Selemani Amos Mabanzo na kwenda moja kwa moja kuitwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo kwetu ni furaha kubwa. Kwa kitendo hichi ambao ameenda kukifanya kimeonyesha kweli amefata ushauri wetu mzuri na ameheshimisha familia yetu kikubwa, tunaona kama ni fahari kubwa. Sasa hivi kwenye familia yetu imekuwa ni chachu kubwa, kila mmoja ameona kwamba kumbe hakuna kitu ambacho hakiwezi kikawezekana. Tukiangalia au kugeuka nyuma historia ya familia yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, huyu anastahili kupongezwa kabisa. Hivyo basi tunataka kuja kumwahidi mbele ya umma huu ya kwamba familia itakuwa naye bega kwa bega ili cheo hichi aende akakitumie vizuri kwa jamii nzima. Asanteni sana. Pia ningependa familia yangu ambayo iko hapa, najua familia ni kubwa, lakini wale baadhi wangekuja, twende tukamkabidhi hata angalau kidogo hii. Asanteni sana, karibuni.
Familia, tuwai haraka kidogo. Tunapita hapa tunaenda kumkabidhi. Tukamkabidhi zawadi, tukamkabidhi zawadi.
Wana Sauti Nyikani, hatujakusahau baba yetu Father Michael Chibas. Tumeona juhudi zako na
Familia, asante sana familia, asante sana. Basi baada ya hapo tungewaomba wachungaji wa neno la shukurani na zawadi kwa ajili ya Mheshimiwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo. Karibuni.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi binafsi nimefurahi kushiriki sherehe hii ya leo kwa sababu Selemani Mabanzo amekuwa msaada kwetu katika kuanzisha kanisa la Pefa Burega. Hakika hii elimu aliyo nayo inamfaa kuwa nayo, na tunaona kwa nadharia na kwa vitendo. Tuseme Mungu ambariki sana. Ndio maana nilipopata mwaliko huu siku sita na nimekuja na mke wangu kabisa, tumekamilika.
Bwana Yesu asifiwe. Mama ubarikiwe. Wakati tunatafuta kiwanja cha kanisa la Pefa Burega, ilikuwa usiku kama saa 1, akiwa mjamzito alitembea na mimi. Kwa kweli hii huduma wanaifaa. Tuwapigie makofi, hasa mama mchungaji, ubarikiwe sana. Tunakumbuka hilo. Amen.
Baba yetu Selemani, twakupa hongera, umekuwa mfano kwa taifa letu Baba, umekuwa mfano kwa jamii ya Kristo.
Asante, asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante DJ. Asante DJ. Kama wachungaji wengine wapo wanaendelea, tunakuja tu jamani.
Jina la Bwana libarikiwe. Mimi naitwa Amani Yungi, ni mchungaji katika ushirika wa Pefa pale Mlole. Kipekee nitumie fursa hii kwanza kumshukuru mgeni wetu rasmi ambaye ameitika na kuwepo hapa. Mungu ambariki sana mgeni rasmi, ubarikiwe sana. Lakini pia kipekee ni shukuru Reverend Dr. Selemani Mabanzo ambaye ametufanya tuwepo hapa leo. Hatua aliyoifikia, kwa kila mwenye maono ya maendeleo anapaswa kumpongeza sana. Niseme neno moja tu kabla sijahitimisha. Mwaka 2016 nilikuwa Mpanda kwa shughuli maalum ya kifamilia, lakini pale nilikuta mzee mmoja ambaye ni mwenyeji wa Kigoma. Nilipenda kuzungumza naye mara kwa mara, na haya ndiyo maneno aliyoyasema yalibaki kifuani mwangu, niyaseme leo pia kwa ajili ya tukio hili. Alisema kwamba mkiwa na mtu katika familia au katika jamii yeyote ambaye ana maono ya maendeleo, alisema kwamba mtu huyo alindwe kwa jitihada zote. Na mimi nitumie fursa hii pamoja na kumpongeza Reverend Dr. Selemani Mabanzo kuiasa jamii yote, tukianza na familia kama walivyosema, lakini pia kanisa analoliongoza na watu wote ambao tuko hapa na wengine ambao hawako hapa, kwamba Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo ni mfano wa kuigwa katika jamii yeyote inayotaka maendeleo, lakini pia anapaswa kuungwa mkono katika jitihada na maono aliyonayo kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, lakini pia na jamii kwa ujumla. Iko hivi, mara nyingi watu humpiga vita mtu anayemuona kwamba anainuka katika maendeleo. Chuki huinuka kwa sababu mmoja ameinuliwa. Badala ya kumpongeza watu wauweka chuki. Kwa hiyo nimeona ni vema nitumie hafla hii kusema neno hili kwamba Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo Anapaswa kupongezwa kwa jitihada na maono aliyonayo. Na mara baada ya kusema maneno hayo, niseme hongera sana mtumishi. Mungu akubariki sana na maono yako yaendelee mbele. Tuko pamoja na wewe, tutaendelea kuunga mkono maono yako. Mungu akubariki sana na atubariki sote. Amen.
Asante sana mchungaji kwa neno zuri kabisa la shukurani. Asante pia kwa zawadi. Basi wachungaji tunaweza kuendelea, bado muda upo.
Jina langu sio ngeni sana, ni maarufu kiasi fulani. Ninaitwa Reverend Daktari Daudi Germos, mwangalizi wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God. Kanisa langu ninalolisimamia liko pale Minara Mingi kule Mlole kabisa kule. Kienda kukaribia tengi lile la maji mahali ambapo wanajeshi walikuwa zamani, utalikuta kanisa ninalolisimamia liko pale barabarani tu, kanisa la TAG. Furaha yangu ni kwamba mkoa huu, mheshimiwa mgeni rasmi, kuanzia serikali hata viongozi wengine wa juu walikuwa wanaona kama ni mkoa wa watu manamba tu, na mkoa huu ulizaraulika sana, na wote mlisikia miaka fulani sikukariri, kama ni mheshimiwa Kikwete, kama ni nani, kama ni Mkapa sijui, lakini nilikuwepo pale akasema sasa nataka kuiunganisha Kigoma na Tanzania. Maanake Kigoma ilikuwa imesahaulika na watu wake walionekana kwamba hawafai na hawana elimu. Huu ni ukweli usiopingika. Lakini shukrani yangu sasa, mkoa wa Kigoma una madaktari wa serikali na una madaktari wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio furaha yangu. Na ule manamba umeshaanza kufutwa, kwa sababu huwezi kuonea Kigoma tena. Maanake wasomi tupo, wa serikali wapo na wasomi wa Biblia wapo. Sasa utatuonea kwa sababu zipi? Na mambo ni mawili tu, dini na serikali. Kwa hiyo hii imenitia nguvu sana na imenitia moyo, kwa sababu Kigoma sijui wengine, lakini tuko zaidi ya sita sasa madaktari. Kwa hiyo shida ya Biblia haipo Kigoma. Swali lolote la Biblia haliwezi kushindana Kigoma. Bwana Yesu asifiwe. Tutajibu. Hao madaktari wako hapa wa kiroho hawawezi kushindwa na swali la Biblia. Kwa hiyo Kigoma hakutakuwa watu mbumbumbu wa Biblia. Maana yake wana madaktari. Eneo hili unaweza kuliangalia ukaona kama ni la kawaida tu, lakini limefanywa kazi kubwa. Watu wamejitolea, wamepoteza muda, wameacha wake zao huko miaka na miaka kutafuta elimu ili Biblia ieleweke kwa waumini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nawaambia watu kule kanisani kwangu, kama mshirika wa hapa Penueli, kanisa langu linaitwa Penueli, ni mahali ambapo Yakobo alishindana na Mungu akasema sikuache mpaka unibariki, na kwa kweli hakumwacha mpaka Mungu alipombariki. Na mimi nilisema pale Penueli, sitoki na sipaache mpaka Mungu amenibariki, na Mungu amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni mtu wa kwanza kujenga kanisa, mimi na mke wangu tu, bila mkono wa mshirika mwingine. Ile kanisa lina mita 20 kwa 10. Nimejenga mwenyewe, nimenunua viti mwenyewe, nimefanya kila kitu mwenyewe, nimechukua milioni 76 bila mshirika kuchangia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nisiwe daktari? Kwa nini Mungu asinipandishe? Lazima anipandishe. Sababu vitu ambavyo nimevifanya vinaonekana duniani. Sasa leo sikutarajia anaitwa daktari. Na kwa kweli ukiwa daktari, familia yako inajisikia sikia. Bwana Yesu asifiwe. Familia inapewa heshima. Kwa sababu si kila mtu atakuwa daktari, ingawa mnatamani kuwa madaktari. Na mimi natamani muongezeke pia, ili tuwe hata 10 au 10 na kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini furaha yangu, madaktari wameongezeka, Elimu ya kibiblia imeongezeka. Tuko tayari kujibu swali lolote lile. Kilipeleka kwa Mabanzo, akiona lina ugumu kidogo atalishirikisha, atashirikisha daktari mwingine, tutalijibu tu. Kwa maana hayo ndio tumesomea. Hatukufika hapa kwa sababu ya kula migebuka tu, hapana. Tumefika hapa kwa sababu tumesoma. Mimi nimekaa darasani miaka 10 na miezi 8, niko darasani. Yangu siku nyingine napata shida. Miaka 10 na miezi 8 niko darasani. Mwisho nimepata elimu hii. Kwa nashukuru sana, nashukuru sana madaktari wenzangu kuongezeka. Familia yangu ilikuwepo, mimi nilifanya sherehe yangu tarehe 26 mwezi wa 7. Familia yangu wametawanyika tawanyika, lakini waliteua mtu hajawakilisha. Ilikuwa sherehe nzuri sana. Walienda na furaha. Picha zilitumwa, tulikuwa live. Kwa hiyo nasema Mabanzo, familia yako imekiri mbele za watu kwamba umewaheshimisha na wao watakuwa bega na bega kwa bega na wewe. Na mimi niombe tu Mungu akusaidie, usiwavuruge. Uende kama walivyosema. Uendelee kuwapa heshima, heshima endelee kuonekana kwa familia yako kama walivyokiri. Na Mungu akiona haya atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Asante sana Dokta. Basi huu ni muda ambao viongozi, kama kuna kiongozi wa heshima, basi karibuni kwa neno lenu fupi, dakika 2 tu, dakika 3, na shukurani na zawadi.
Nimesimama dakika moja tu aidha mbili kwa heshima na taazima kwa ajili ya urafiki. Mimi kwa jina naitwa Reverend John Peter na jina maarufu ambalo nalijua Dr. Selemani Mabanzo Yod. Nikisema Yod anatabasamu. Au sio jamani? Nikisema Yod anatabasamu maana ni rafiki yangu sana. Miaka nenda rudi. Na mpaka sasa nimekuja kwa heshima na taazima kwa sababu mimi hata karatasi kupewa, lakini ni simu tu. Hello Yod. Hello. Na sherehe Jumapili tarehe 28 uwepo. Mchungaji John kasema Yod lazima niwepo. Na kwa heshima na taazima nimeonekana. Nimekuja mapema kabisa. Hata watu wengine hapa hawakupata maji, lakini sisi ambao tuliwaiwai, ndio lugha ya taifa kuwaiwai, tukawa well well, ikaonekana wapate maji, wengine hawajaipata. Kwa hiyo heshima Mheshimiwa Dokta, na ninachokufahamu kwa maendeleo ambayo unayo na elimu ambayo umepata ya juu, maana juu ya dokta ni PhD. Kisikia PhD, hao ndio watu ambao kujua madokta. Lakini ma PhD sio wengi duniani, lakini madokta ndio wako wengi. Na pamoja na hiyo madokta na wao sio wengi, maana mimi sio dokta. Mimi sio dokta. Ila ni reverend. Na kwa hiyo tu nikuombee Mungu akubariki sana rafiki yangu kwa heshima na taazima, na kazi ya Mungu ambayo unayo na kazi ya Biblia ambayo unayo, Mungu aendelee kukubariki sana. Tuseme amina mkutano. Asante.
Asante sana. Asante sana kiongozi, neno lako na zawadi. Basi
Okay. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nimesimama hapa kama rafiki yake na dokta ambaye anaitwa leo Dr. Selemani Mabanzo. Nimeshukuru kwanza, nimebarikiwa sana na mhubiri wetu wa leo. Ni mara ya pili nashuhudia mahubiri yako Bwana Dokta alivyompoteza baba yake mzazi, tena ulihubiri pale, ulinibariki sana. Pia hata uimbaji nashukuru, na ni juhudi ya Dr. Selemani Mabanzo. Sitakuwa na mengi, Sitakuwa na mengi, nampongeza, Mungu azidi kumbariki. Ni hayo mafupi.
Asante, asante sana. Asante sana. Karibu mwakilishi wa vijana Free Methodist Church Ujiji kwa neno lako fupi la shukurani na zawadi uliyoiandaa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimesimama hapa ni mhasibu wa vijana. Vijana tumefurahi sana na tunampongeza sana mchungaji wetu Daktari Reverend Selemani Amos Mabanzo.
Asante, asante sana. Asante sana pia na kwa zawadi nzuri kabisa, hiyo ni kwa ajili ya vijana. Basi tumemaliza na swala la zawadi, na kumbuka ukiona kamera zipo mbele yako zinakuchukua sura yako, basi ujue tupo live kupitia Upendo TV, kupitia Yone TV. Yaani mambo ni mazuri kabisa. Kwa unapoambiwa tabasamu, manake upo live. Basi muda unaofuata ni muda mzuri kabisa ambao tunapata neno la hekima kutoka kwa Askofu Bwami. Lakini kabla ya neno hilo la hekima, tutapata show fupi tufurahie, kwa sababu tumebaki na vipengele vyetu viwili tumalize sherehe yetu. Basi karibuni show ya dakika 5. Karibuni show, watu wa show popote mlipo, kwa dakika 5. Na baada ya hapo tutapata neno la hekima kutoka kwa Askofu Bwami. Naruhusiwa kuwatuza. Naruhusiwa kuwatuza.
Kumekucha, kumekucha.
Unaruhusiwa kuwatuza. Unaruhusiwa kuwatuza. Unaruhusiwa kuwatuza. Unaweka hela chini, unaweka hela chini.
Asante, asante kabisa. Show ambayo ipo kwa wakati mzuri na imezingatia muda. Makofi kwao tafadhali, makofi kwao. Makofi kwao. Hiyo hao wanaitwa God First Group. God First Group, yani Mungu ni wa kwanza. Tunamwabudu Mungu kupitia vipaji vyetu. Asante, karibu sana Mheshimiwa Dr. Askofu Bwami kwa neno la hekima. Karibu. Makofi kwake kipindi anakuja, inakuwa ni vizuri kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona furaha ni ya mbali sana. Kama alivyosema awali ya yote Mheshimiwa mgeni rasmi Mr. Dr. Sulemani na madaktari wengine, mareverend na wachungaji pamoja na waumini wote, itifaki imezingatiwa. Kwa majina kama alivyosema msimamizi, naitwa Bishop Dr. Bwami John Mathias, Doctor of Divinity kutoka Nazarene University pale Nairobi. Kama Biblia inavyosema katika Methali sura ile ya 4 mstari wa 13 kwamba mshike sana elimu au mkamate sana elimu, wala usimwache aende zake, kwa maana yeye ni uzima wako. Labda neno moja la hekima niseme kwamba elimu ni nini? Definition. Elimu ni nini? Elimu kwa maana pana ni tendo au uzoefu wenye athari ya kujenga akili. Naomba nirudie. Elimu kwa maana pana ni tendo au uzoefu wenye athari ya kujenga akili, tabia ama uwezo wa kimaumbile wa mtu binafsi. Katika dhana ya kiufundi, elimu ni njia ambayo hutumiwa kwa maksudi na jamii kupitisha maarifa, ujuzi, maadili kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kwa hiyo ningesema tu kwamba kwa ninyi vijana mlioko hapa, kina baba, kina mama, kina dada, kina kaka, tukiona watu kama Dr. Sulemani anafikia hapo, maana yake hiyo ni challenge anawapa ninyi vijana ambao kidogo mna uwezo wa kukimbia. Kamata sana elimu, acha kupoteza muda, acha kupoteza muda. Wachungaji niwape tu jambo la busara, tusome sana. Tulikotoka siko tunakokwenda. Zamani wakati mnaanza uchungaji pale kanisani kwako, wanafunzi wa sekondari walikuwa wawili, lakini uchungaji wa leo kila muumini anayeokoka leo amemaliza form 4 at least. Kwa hiyo wale walio na hatua kubwa zaidi ni watu wa chuo kikuu. Sasa ukiwaambia tu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, lazima utofautishe ulimwengu na dunia. Tofauti yake ni nini? Hivyo ndio vitu wanataka wasikie kutoka kwa wachungaji. Kwa hiyo nitoe pia challenge kwa wachungaji, tujibidishe sana kutafuta elimu. Na kuna elimu na kuna kujifunza. Pata elimu na huwezi kupata elimu bila kujifunza. Learning. What is learning? Learning is just a permanent change which occur in behavior as a result of experience. Kwa hiyo hakuna learning kama hakuna results of experience. Ili uweze kujifunza, maana yake ujibidishe kupata uzoefu. Ukipata uzoefu wa jambo fulani, basi umepata elimu ya jambo lile. Kwa hiyo nitaka tu niseme kwa dakika zangu mbili kwamba tumshike sana elimu na wala tusimwache aende zake. Hongera sana Dr. Mabanzo, Mungu akubariki sana na Bwana akuongoze sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana Askofu Bwami kwa neno zuri kabisa la hekima. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Basi wakati huu ni wakati mzuri kabisa, mzuri sana, ambaye mtu maalum kabisa ambaye ametukusanyisha sote katika siku ya leo majira ya sasa ya tarehe 28 mwezi wa 9 2025, Mheshimiwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo atakuja kutoa hotuba yake fupi kama neno la shukurani na sababu ya kutukusanyisha hapa. Basi kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo kwa neno lake la shukurani. Kipindi hicho anasimama na kuja mahali hapa, Unaweza kumpigia makofi mengi sana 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 sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huru wa Yesu. Basi mshike mwenzako, mwambie hongera kwa kuhudhuria siku ya leo, na mwambie Bwana Yesu akubariki. Nashukuru Mungu sana kupata fursa hii. Ni fursa ya kipekee kwangu na maisha yangu pamoja na familia yangu pamoja na kanisa langu na marafiki wangu. Lazima niseme Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu sana kufika siku ya leo kuungana nanyi ili kumshukuru Mungu kwa pamoja, sifa zimrudie Mungu. Majina yangu naitwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo. Nimezaliwa kijiji cha Kanyasi, kitongoji cha Zeshi, kata Igalula, wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Hapo ndio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Ninao furaha, nimeanza kusoma shule ya msingi vijijini kwetu huko huko, na nimemaliza shule zangu za sekondari katika wilaya hiyo ya Uvinza. Lakini Mungu amenisaidia katika safari yangu ya shule. Baada ya kutoka hapa nchini nimepata kibali, Mungu akanisaidia nikaenda nje ya nchi kujiendeleza na masomo ya degree master mpaka hivi nimekuja kupata doctorate yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya vyuo ambavyo nimesoma Hope Africa University. Nimeanza Kenya, iko na Burundi. Ni chuo kikubwa sana. Lakini pia nimesoma World Christian University, hii iko South Africa. Pale Hope Africa University nimechukua degree, nimechukua na masters pale. Lakini pia sikuishia hapo, nikaona niendeleze pia masters ya Leadership and Development ya World Christian University ya South Africa, pia nikaendelea nayo na nilimaliza vizuri sana. Lakini pia sikuishia hapo, nikaona niingie kabisa kwenye chuo kingine ambacho kinaitwa In As Name Bible College, iko Marekani na iko hapa Tanzania, Dar es Salaam, Kinondoni. Na hapo ndipo nimeenda kupokea degree yangu, kupokea hadhi yangu ya kuwa doctor. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 9 2025. Nafikiri mliona watu walikuwa wengi, tulikuwa baadhi ya watu wengi wa serikali, na tulimshukuru Mungu sana. Na baada ya kutoka shule nimefundisha hapa baadhi ya shule, nimefundisha Rukiga Secondary School iko kule Kagera, nimefundisha Jihadi Secondary School, na pia na shule nyingine nafundisha shule masomo ya dini, shule ya Kifaransa pale nafundisha mimi, nahusika na masomo ya dini mpaka leo, dini, mambo ya teolojia. Kwenye vyuo vya Biblia nimefundisha Lake Tanganyika Christian Bible College pale Mwanga, nimefundisha pale, lakini pia nimekuwa principal wa Margaret Court Bible College. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vyuo ambavyo nimejaribu kujiendeleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lengo kuu, kwa nini niliamua kujiendeleza? Na ili hapa ndio lipo kwenye publication yangu au matangazo ya vitabu vyangu ambavyo mtaviona kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine. Kitu cha kwanza, Nimeona kuna shida katika uongozi na maendeleo katika maeneo mbalimbali. Kuna mtu anaweza kuongoza vizuri ila anashindwa kujiendeleza, kwa maana kwamba ni kiongozi msimamizi mzuri, lakini unaona katika kuendeleza kitu anashindwa. Jambo la pili, kuna mtu anaweza kuwa na maendeleo ila anashindwa kusimamia maendeleo yake. Unamuona mtu anafanya project nyingi kabisa, lakini kusimamia yale maendeleo anashindwa kusimamia. Ndio maana katika wachungaji wetu mtu anaweza akawa mwinjilisti akahubiri sana, lakini akikaa na kanisa muda siku mbili linaisha. Sasa Mungu amenisaidia ili kuweza kujifunza kwa kina namna ya kusaidia uongozi na maendeleo. Pia kuna mtu anaweza kuokoka ila akashindwa kuendeleza au akashindwa kuendelea au kuendeleza wokovu alioupata bure. Tunakuwa na waumini wanakaa muda mrefu lakini hawaendelee. Pia kuna watu wanashindwa kuokoka na kutoka mahali walipo kwa sababu ya tabia za watu wengine wanaowazunguka, hivyo kushindwa kupiga hatua ya kuendelea. Sasa mimi nimesomea hayo mambo kwa undani zaidi ili kuweza kuelimisha watu na kuweza kuwasimamia na kuangalia namna gani tunaweza kukuendeleza kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine katika elimu ya dunia na elimu ya dini. Hitimisho, namshukuru Mungu kwa kuniruhusu kuwahudumia watu wake kwa njia ya elimu ya maendeleo ya uongozi wa kiroho pia na wa kimwili. Shukrani zangu za dhati za kwanza kabisa, niombe mke wangu asimame na aje hapa mbele, muangalie, anapendeza sana. Ni mke wangu wa kipekee sana, nampenda. Yes, unaweza kukaa upande wa huku kwa sababu ndivyo tulivyofunga ndoa. Tumefunga ndoa hapa. Huyu nampa shukurani za dhati. Nisingefika kwenda, nimetoka nimeenda nje na muacha na watoto, lakini amevumilia. Hebu mpigie mke wangu makofi jamani. Amekuwa mvumilivu sana. Na jana usiku mtoto wangu anasoma St. Francis pale, anasema na mimi baba, na mimi nitakuwa daktari kwanza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, Mungu akubariki. Shukrani yangu ya pili, namshukuru sana mkuu wangu wa jimbo, anaweza akasimama. Ule ni mkuu wangu wa jimbo, anaweza akawasalimia. Mungu ambariki sana, ananisaidia sana katika roho. Unaweza ukakaa baba. Wakati tuko katika huduma za kiroho ananisaidia sana, na amenisaidia mpaka mimi kuwa hapa. Kama mnavyojua baba yangu amefariki hapa na amezikwa hapa, kaburi lile liko pale, na yeye amebaki kama mshauri wangu mkuu. Mungu akubariki sana. Shukrani yangu ya tatu ya kipekee zaidi ni familia yangu. Familia yangu, kama nilivyo mtoto wa pili wa mchungaji Reverend Amos Mabanzo, baba alikuwa mchungaji na mimi ni mchungaji. Baba akazaa mchungaji, sio kitu rahisi. Mungu abariki familia yangu sana. Mmeniunga mkono kwa kipekee sana. Unaweza ukasimama kwa kuwakilisha familia yetu. Mungu akubariki sana. Kama mnavyoona tunafanana, ndivyo tulivyo. Tunapendana sana, na wengine wako hapa wamenilea, na mimi nitakuwa pamoja na wao siku zote za maisha yangu. Mungu abariki familia yetu kwa sababu ni familia ya Kikristo. Pia salamu yangu ya nne ni salamu kwa kanisa langu la Ujiji Free Methodist Church na Parish ya Kaseke. Hebu naomba tumshangilie Bwana Yesu.
Kanisa langu oye! Ujiji oye! Mungu awabariki sana kwa kunilea na muendelee kuwa na moyo kama huo. Kwa ujumla, Bwana awabariki sana. Salamu yangu ya kipekee pia inaenda kwa mgeni rasmi kwa kukubali kuja kwenye sherehe hii. Mungu akubariki sana. Wakati naongea na yeye na mkuu wa mkoa pale, afisa elimu wa mkoa pamoja na yeye, tukawa tunaongea, alinithibitishia atakuja, na mimi nimeshukuru sana kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Salamu yangu ya nyingine ni kwamba nashukuru madaktari wote. Mungu awabariki sana madaktari. Hakika tuna haki ya kujivunia kwa sababu mmekubali kuja kuungana nami, nami niko pamoja na ninyi. Kama alivyosema Askofu Bwami na Reverend Dr. Cheremos, na pale kuna mchungaji mwingine Dr. Mlongecha. Si kitu rahisi kufika hapa. Kama mnavyoona nilivyowatajia vyuo, tulikuwa tunalala. Si kwamba tumepewa daktari chukua, hapana. Labda watu wanafikiri ni wa kupewa, ni wa kusomea. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru sana mchungaji Amani Yungi, askofu. Nashukuru sana wachungaji wengine wote kwa upendo ambao mmeonyesha kwangu, marafiki wote, sina kitu cha kuwalipa. Yesu awazidishie sana. Mmenionyesha upendo mkubwa katika sherehe hii, wachungaji wote. Hakika Bwana awarudishie fadhili hizo. Niseme sina neno lingine la kusema, lakini naweza nikaongeza neno moja. Niombe. Hapa tuko live kupitia Upendo TV, na mtaona kwenye runinga wale ambao watafuatilia Upendo TV hii sherehe. Kwa hiyo niseme neno moja kwa upande wa serikali yangu. Nashukuru kwa sababu pia nimelelewa kwenye serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimezaliwa hapa na mimi ni mzao wa hapa, lakini mwenyeji wa mkoa wa Kigoma. Kwa sababu hiyo, kama mchungaji, na tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, niombe waumini wangu na wachungaji na wengine, tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukapige kura. Wangapi wanasema tupige kura? Pandisha kidole chako kama unaungana na mimi. Asante sana. Niombe sana, twende tukapige kura ili tupate viongozi wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Uchaguzi umesemwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo tusipopiga kura tutapoteza haki zetu, lakini si kupoteza tu haki, tutapewa viongozi ambao hatuwapendi. Na dunia imebadilika. Kama mnavyosikia vita vimekuwa vya kila aina. Ni kwa sababu tunapewa watu ambao hawastahili. Sasa kama tukaenda tarehe 29 tukapiga kura vizuri, Mungu atatuchagulia mtu mzuri. Kazi yetu kama kanisa ni kuombea uchaguzi na kuombea viongozi wetu, tuwe na amani katika nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge kwa maombi, tuombee huu uchaguzi. Yesu atende muujiza ili upite kwa amani na nchi yetu endelee kuwa na amani, na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Mheshimiwa Reverend Dr. Selemani Amos Mabanzo kwa hotuba nzuri kabisa ambayo imekuwa chachu kwa kila mmoja na watu wameelewa zaidi. Asante sana. Basi wakati huu ni wakati mzuri ambao pia tunaenda kupata neno lingine la shukurani, neno fupi, hotuba kutoka kwa mgeni rasmi. Basi kwa heshima mgeni rasmi, naomba chukua nafasi hii kwa niaba ya neno hilo. Karibu sana.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa ajili ya mwaliko huu ambao tumeupata. Na mimi ninaongea naitwa Mwalimu Richard Mtauka na niko hapa kwa niaba ya afisa elimu wa mkoa wa Kigoma ambaye pia ni katibu msaidizi upande wa elimu katika ngazi ya mkoa.
Lakini pia kwa nafasi yangu mimi ni mkuu wa idara ya elimu msingi manispaa ya Kigoma, ambaye pia ni afisa elimu msingi manispaa ya Kigoma. Namwakilisha hapa afisa elimu wa mkoa. Ndugu zangu, nafasi hii wangeweza kupewa watu wengine, lakini uongozi wa kanisa hili imeona inafaa kumpa nafasi hii afisa elimu wa mkoa wa Kigoma. Ni jambo kubwa sana. Hebu tumpigie Mungu makofi. Lakini pia tumpigie Mungu makofi kwa kutupa afya na kutufikisha hapa siku ya leo. Sio kitu cha kawaida. Tumpigie makofi. Ndugu zangu waumini na wageni waalikwa, tukio ambalo linaendelea katika kanisa hili ni tukio la kimungu na ni tukio ambalo linatupa mafundisho makubwa sana. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya elimu, ni mshauri wa mambo ya elimu kwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma, lakini ni mshauri wa mambo ya elimu kwa afisa elimu wa mkoa wa Kigoma. Jamani, swala la PhD sio swala la mchezo. Nataka niwaambie, swala la kupata PhD sio mchezo, ni jasho na damu. Kwa wale ambao tumesoma mpaka level ya masters, mimi na masters, degree ya kwanza nimesoma University of Dar es Salaam, degree ya pili nimesoma University of Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaposema PhD ni sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Mimi nimekaa hapa na hawa madokta, kwanza nimeogopa. Hawa huwa hawakai, aina hawakai na watu ovyo ovyo. Mimi nafahamu sana. Kwa hiyo ni level kubwa sana. Kwa hiyo waumini wa kanisa hili mimi niwapongeze sana kwa kumsaidia huyu mchungaji na kufika katika level hii ya juu sana katika maisha yake. Tuwapigie makofi. Na mimi nataka niwaambie mambo mazuri haya. Na mimi nataka niwaambie, tukiwa na watu kama wao kwa wingi, sisi watu ambao tunaongoza katika masuala ya elimu mmeturahisishia kazi, kwa sababu hawa itakuwa kama daraja, wanaunganisha kati ya waumini, wanajamii na nini na serikali. Tayari kuna mahusiano mazuri ya moja kwa moja kati ya viongozi wa kidini na nani na serikali. Kwa mimi nishukuru sana viongozi wa kidini ambao mko hapa, kwa kweli tunawashukuru kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwaunganisha waumini wetu, wanajamii pamoja na serikali. Niwaombe sana tuendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kila siku amekuwa halali anatupigania kuboresha masuala mazima ya elimu na tuishi kwa amani katika nchi yetu. Mimi niwapongeze sana. Kabla sijasahau, mchungaji hapa amesema malengo ya kumwalika huyu mtu wa serikali ni nini? Akasimama hapo mbele, kabla sijasahau, anasema tunaomba msaada serikalini kwa ajili ya ujenzi wa nini? Wa jumba la ibada. Ni wazo zuri. Mimi kama mwakilishi wa afisa elimu wa mkoa na serikali nimelichukua na nitalifikisha na litafanyiwa kazi. Na kwa sababu tayari daraja lipo kati ya daktari hapa na kiongozi mkubwa kule, itakuwa rahisi kutoa feedback kwamba nini kinachoendelea. Ni kitu ambacho kinawezekana. Lakini kabla sijasahau, nisiwe mchoyo nikimpongeza daktari huyu. Nikimpongeza daktari huyu kwa hatua hiyo kubwa kabisa ya juu. Kuwa daktari shahada ya uzamivu sio kitu kidogo. Kuwa na shahada ya kuwa daktari wa uzamivu sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo waumini, mmepata kiongozi mwenye shahada hiyo ya uzamivu, ni kitu kikubwa sana. Na kwa sababu nilikuwa nasikia hiyo hotuba yao ambao wamesoma hapa, Amefanya vitu vingi. Sijui amechimba visima, amenunua na vyombo vya kwaya, ameunganisha wanajamii waumini na yeye mwenyewe wameshirikiana vizuri. Ni jambo jema. Na uongozi ni kuonyesha nini? Ni kuonyesha njia. Daktari hapa amekuwa akionyesha njia. Na mimi ninaamini kabisa kwa maarifa mapana aliyopata kwenye masomo yake, sasa itakuwa chachu ya kuwaendelea kuwasaidia nyinyi waumini na kwenda katika mstari ulionyooka. Naomba tumpige makofi daktari. Lakini pia jamani, kwetu sisi ni challenge. Mimi pamoja na nyinyi waumini na wageni wengine waalikwa. Daktari tayari ana PhD. Sisi je? Sisi je? Nikiangalia hapa kuna vijana wana umri mdogo sana. Wana umri mdogo sana. Mimi na wewe sasa tukate shauri. Kama daktari amefika katika level hiyo ya PhD, sisi tunaweza tukafika katika level hata ya uprofesa. Kwa wakati ni sasa tuanze kusoma, tuanze kusoma tena na tena, na kwa sababu tunao madaktari wengi itakuwa ni msaada mkubwa sana. Hawa ndio wanasimamia katika level zile za degree, katika level za master, ndio wanasimamia zile dissertation, wanapitia wao ili uweze kupata labda degree ya kwanza, degree ya pili. Lazima madaktari wapitie yale maandiko yenu, warekebishe, hii haijakaa vizuri, hii imekaa hivi, karekebisha hivi, karekebisha hivi, ndipo unapata daraja lako la masters. Kwa hiyo mimi niwaombe sana viongozi hawa tuwatumie vizuri. Lakini pia ningewaomba kupitia kikao hiki, nyinyi wazazi, Manispaa ya Kigoma tuna changamoto ya utoro kwa watoto wetu ambao wanasoma kwenye shule hizi za msingi na sekondari. Niwaombe sana sana tushirikiane na idara ya elimu msingi na sekondari kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shuleni. Tunahitaji na wao waje kuwa madaktari. Niwaombe sana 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 kwa kutumia nyumba hizi za ibada, mikutano, wapi wapi, tuhamasishane, tuhakikishe watoto wetu wanakuwa wasomi wazuri wa leo na hata kesho. Nitafurahi sana. Kitu kikubwa tunachoangusha manispaa ya Kigoma ni utoro. Utoro mkubwa sana. Kwa hiyo tukipata nafasi katika miadhara hii na mialiko kama hii, basi inakuwa ni platform ya kuweza kuyazungumza haya ambayo serikali inaona tukiboresha tunaweza kufanya vizuri zaidi. Basi nisiongee sana, mimi nafikiri kwa niaba ya afisa elimu wa mkoa wa Kigoma niendelee kutoa shukrani kwa viongozi wa madhehebu haya ya kidini ambao mmekusanyika hapa na kuja kumuunga mkono mwenzetu Daktari Selemani kwa ajili ya hiyo shahada ya uzamivu ambayo ameipata huko South Africa. Kwa kweli ni swala la kimungu. Mimi niwapongeze sana, mmefanya utu, mmetoa zawadi, nimeona mmeshirikiana, wamekuja mbele, wameongea vizuri, wamemsifu. Ni swala zuri sana, swala la kimungu. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana kwa niaba ya afisa mkoa. Basi niwatakie kila la heri katika shughuli nzima za kanisa. Asante sana. Sasa na mimi ngoja nimshike mkono msomi mwenzangu hapa. Maana ukiwa na degree mbili sio mchezo pia. Maana unaona degree mbili sio tatu, kumbe sasa ni jasho na damu. Kwa hiyo mimi nataka nimshike mkono mwenzangu hapa, nione kama nasalio hapa. Haya masalio tumuunge mkono mwenzetu bwana, Haya kiongozi, nakuunga mkono bwana. Mungu akubariki sana. Umeonyesha njia, sisi tutafuata. Asante, asante.
0622 23 37 0623 42 7337. Naitwa MC Mr. John, na wapenda wote kwa uvumilivu wenu wote. Tuendelee kukutana na wakati mwingine. Asante sana. See you then.
Chakula pamoja na viongozi, kwa sababu kufikisha taarifa zenu kwenye mitandao ya kijamii huo pia ni uongozi. Kwa hiyo mna nafasi ya kwenda kuchukua chakula hicho bila shaka, na MC bila shaka amefanya kazi kubwa sana, kwa hiyo naye atakuwa nyuma yao, nyuma ya viongozi, na mambo yatakuwa ni mazuri zaidi. Haya bwana, kama nilivyosema, naitwa MC Mr. John Susan.
Leo tuna pongezi za dhati. Baba yetu Selemani, umetuheshimisha, umekuwa mfano bora kwa watumishi wengine. Baba yetu Selemani, umetuheshimisha, umekuwa mfano bora kwa watumishi wengine. Umekuwa baraka kwa jamii ya Kristo. Umekuwa baraka kwa taifa letu. Umekuwa baraka kwa watoto wako.
Kumbuka ukiwa unakula, kumbuka kumsalimia mwenzako. Kwa sababu maisha ni watu na kesho ni fumbo. Inawezekana jirani yako ni mtu mkubwa baadaye. Kwa hiyo msalimie bwana, tengeneza marafiki wapya. Maisha ni mtandao, maisha ni network, maisha ni connection. Msalimie mwenzako, mwambie hongera sana, chukua namba yake, ishi nayo. Matukio kama na haya ni kukutanisha na watu mbalimbali ili uweze kufanikiwa maishani. Asante sana. Kama nilivyosema, naitwa MC Mr. John Susan. Namba za simu za MC ni 06 23 42 73 37, 06 23 42 73 37.